Yote hujayabomoa yote ya mjini, utegemee utaingiza askari wako alafu wawe salama. Wakati wa Ukraine wako ndani ya nchi hawajaondoka, na ma Ukraine wengi ni wanajeshi kama mnavyojua, na wengi wamegewa silaha na wengi walikuwa wana silaha zao kwa ajili ya michezo ya kupiga bunduki. Hiyo ni starehe zao kule. Wana sehemu nyingi sana hizi club za kwenda kujifunza kupiga risasi, ni starehe zao za kawaida kule, sio kama huku kwetu.
Shuleni tulikuwa tunafundishwa shuleni kuna mahandaki jamani, Urusi msifanye.
Vizuri sana. Sasa hiyo paka Ukraine ipo pia. Ukitaka kuja kunani kujifunza zaidi, ukitoa Russia, jimbo nchi ambayo ilikuwa na nguvu zaidi ya kijeshi ni Ukraine. Kwa mfano ukiangalia rada ambazo zinatumika Kenya ni rada za Ukraine, Tanzania, East Africa nzima ni rada za Ukraine. Air defense system ambayo inatumika ni ya kutoka Ukraine. Vifaru hizi tanks nyingi zinatumika zinatoka Ukraine. Hii ndege ambayo unaisikia MiG inatoka Ukraine. Kuna hizi nani helicopter wanaita Mi 35 zote zinatoka Ukraine. Kuna ile Karibo, ile ndege ile kubwa kabisa, tena naona inapita kwenye mtandao, watu wanasema limepigwa, lile limetengenezwa Ukraine. Kwenye teknolojia ya kijeshi Ukraine ndo alikuwa ndo kama mkono wa pili wa Mrusi enzi za Soviet Union, na baada ya kutengana zile nguvu bado wamebaki nazo. Waliondoa makombora ya nyuklia tu pale, na alikuwa na makombora ya nyuklia yameondolewa. Kwa hiyo sio nchi ambayo unaweza ukasema unafika tu na kuichukua. Jambo la pili, ma Ukraine wengi wanaichukia sana Urusi, wana uadui mkubwa sana pale, na wao wanataka kwenda kuishi maisha ya Western, wanataka kujiunga na upande huu wa pili, hawataki kabisa kusikia maisha kama Warusi wanavyoishi. Kwa hiyo resistance na chuki iliyopo ni kubwa mno, na ndani ya Urusi peke yake sasa hivi kuna watu wako against na Putin, karibia nusu ya nchi nzima na zaidi wako against na Putin. Sema sasa hivi vyombo vya dola vinahangaika kuzima hizo kelele na maandamano, na watu wanalazimishwa wawe na mawazo ya aina moja tu. Na ukija kuangalia huyu Putin ni dikteta. Kwa hiyo dikteta yeye anaisukuma nchi, asikilizi hata ripoti ya intelijensia kwake inamwambia nini. Anaisukuma nchi kwa sababu pale ni one man show. Na unajua sasa hivi Putin ni rais wa maisha wa Urusi. Hakuna mtu yoyote ambaye anamtaka rais wake awe rais wa maisha, hata kama akiwa ni mzuri kama Lulu. Hali kadhalika rais wa China anachukiwa kwa ajili hiyo. Wachina wengi sana ukiongea nao wanalalamika kwa sababu rais wao amejiweka rais wa milele kama Putin alivyofanya. Alianza wa China na huyu Putin ameigiliza staili hiyo hiyo, urais wa kifalme. Kwa hiyo chuki iliyopo ndani ya Urusi ni kubwa. Matajiri wengi wanamchukia sasa hivi Putin, na sabotage ya kwanza ya kumuua Putin itafanyika kati ya wananchi na Putin, wananchi wa Urusi na Putin. Matajiri ambao wamefilisiwa, kuna mmoja amepoteza ile tu vita siku ya pili, yeye kapoteza bilioni 27 siku ya pili tu baada ya vita nani Mrusi alivyoanza, bilioni 27. Hao hawezi kukubali kuishi na kichaa cha Putin. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema Putin hichi ndo kipindi chake cha mwisho, anaenda kuuawa, na sababu ya kumuua na kuweka hizi sanction ambazo zinawekwa sasa hivi, sanction haiweki kwa ajili ya Putin, maana Putin ataondolewa hivi karibuni. Sanction inawekwa rais atakayekuja baada ya Putin, ili kuweza kuondoa mabomu yote ya nyuklia pale ndani ya Urusi, maana bomu la nyuklia huwezi ukaliacha kwa nchi ambayo labda haiaminiki. Na unakumbuka hata ile vita kati ya Pakistan na India, ugomvi wao wa nyuklia, walikuwa wanataka kuziondoa zile pale kwa ajili walikuwa hawaaminiani. Hizi nchi ambazo zinaongoza dunia kama Marekani walikuwa waamini mpaka walipoweka mambo sawa, ndio maana kuna utulivu. Lakini Mabomu ya nyuklia kuanzia India na sehemu zingine zote yanakuja kuondolewa kabisa duniani, maana silaha zimeshapatikana nzito kama nyuklia, lakini athari zake sio kubwa baada ya tukio kama nyuklia. Kwa hiyo sasa hivi kuna kampeni kubwa kabisa ya kuondoa mabomu ya nyuklia, na ndio maana Russia inabomolewa na hii ameingia kwenye mtego, kategwa na ameingia kwenye vita chomoki. Hii inachomoka na roho ya Putin na taifa la Urusi. Tusubiri tu, tutaona kila kitu, ni muda tu, maana sasa hivi yeye mwenyewe kwa ukatili wake alionao mpaka anakubali mazungumzo. Yule ni jeuri sana, kuna kitu ameshakiona, anajuta, ameingia kwenye hii na hawezi kuchomoka. Shukrani sana, na niachie na wengine waongee taarifa.
Kaka, upande wa mkono wa kulia sasa hivi kuna sehemu ya kuchati, unaweza ukachati chochote ukachangia kuhusu mjadala huu. Lakini the very very interesting message ambayo nimeipata hapa ni kwamba kuna mtu anasema, jamani, kuna Watanzania wapo Ukraine ambao wanahitaji msaada wa kurudi nyumbani, na waombeni mlio na contact za ndani ya serikali waweze kutake action, wazungumze na serikali zinazoizunguka Ukraine, wanawaruhusu Watanzania watoke Ukraine, serikali itume ndege mfano kuja kuwachukua. Okay, anasema wengi wa Watanzania wanakuja Poland na serikali ya Poland inawapa siku 15 tu.
Hiyo ni kwa kila raia ambaye anaingia. Kuna kitu inaitwa refugee status ambayo unapewa siku 15. Wote wamepewa. Kuna mdada leo alikuwa anasubiri train nani, ametueleza kwamba akifika nani Poland, nani kwenye boda ya Poland anabidi kuteremka, alafu anapewa visa ndio atakwenda Warsaw. Warsaw akifika ndio ata connect kwenda atakakotaka kuchukua ndege ya kurudi anakotaka kwenda yeye.
Okay, Mzee Diallo, huyu mtu anasema kuna Watanzania wanahangaika na akasema kama tuna viongozi wa serikali namba zao. Sasa Mzee Diallo, ili mimi nalifikisha kwako hili.
Sikiliza, walio na visa halali ya Ukraine hawawezi kuhangaika.
Ndio.
Wanaohangaika ni wale waliofika muda fulani wakajilipua. Sasa hiyo ni kitu kingine, lakini ambaye kama ana passport nani Tanzanian passport, serikali ya Uingereza imeomba nchi zinazopakana na nani na nini ile na hizo zinazopakana na Ukraine zi extend raia walio member wa Commonwealth, ambayo Tanzania ni member wa Commonwealth, na watawapa siku zile 15. Meanwhile, serikali yetu inatakiwa kutake charge kwa sababu embassy mfano yetu ya inayosaidia Ukraine nadhani iko Sweden au iko Finland, sikumbuki ni wapi, nadhani ni Sweden. Sasa hiyo ni mambo ya arrangement ambayo ni local, lakini siku 15 wana guarantee nazo.
Mzee Diallo, swali la hapa hapo ni kwamba unaamini serikali wanaweza wakatuma ndege pale unaosema ule mji wa ikawa rahisi au Sweden? Sababu nasikia wengine wapo Poland.
Sasa
Yaani my point ni kwamba
watume ndege ya nini? Kuna wengine waliokwenda walikwenda on private
ndio.
sponsorship zao, which means masponsor wao wanao walipia nani, na wengine wana nani, wana tiketi za return. Sasa ni upon airlines walizotumia tiketi ya kwenda kule kwa range tiketi zao za kurudi. Hiyo ni moja, lakini bado ubalozi nani, foreign affairs, kama unakumbuka juzi walitoa barua kwamba waliko Finland, walioko Ukraine, sijui miji gani waende Helsinki, walioko sijui miji gani waende Stockholm, walioko miji gani waende sijui wapi. Sasa hiyo ikimaanisha kwamba serikali inajua tatizo hilo na ina.
Kwa hiyo serikali imetake action kwenye hilo. Mzee Diallo, tunakushukuru sana tulisi kupata kwamba serikali wametake action kwenye hilo.